Kikubwa cha kwanza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nimecheza salama na nimemaliza salama. Na chengine pia nashukuru Watanzania wote kunisipoti.
Weka yumba.
Sasa nashukuru pia wazee wangu wote pamoja na mzee wangu mzee Balozi na pamoja ni kaka wangu Abduli Balozi, wote nawashukuru, na pamoja na kampani yangu yote. Na chengine pia namshukuru mamangu mzazi kwa kuniombea dua kwa ushindi wa leo. Na chengine pia nashukuru uwanja wa Kivita, wanafunzi wenzangu pamoja na makapteni wangu wote wamenisimamia kwa siku niliyopewa. Kikweli hii game ilikuwa ni tuseme, naweza kusema ni ngumu kwa upande wangu mimi, kwa sababu tuliambiwa ni game ni siku ndogo sana. Tunaweza kuambiwa game zimebaki kama siku 20, ndo promoter ananifuata, ndo ananiambia bwana kuna game. Nikamwambia hakuna tatizo, nikamfuata kocha, nikamweleza kocha, akaniambia sawa game tutacheza. Hivyo hivyo, japo unakuta tulikuwa tuna wakati mdogo sana, lakini Mwenyezi Mungu kajalia tumecheza vizuri na tumefanikiwa kupata ushindi kwa leo.
Raundi ipi ilikuwa tough kwako?
Hakuna raundi iliyokuwa tough kwangu mimi. Ni mpinzani wangu ni wa kawaida sana. Japo kusema ukweli kajitahidi, lakini wa kawaida sana. Naamini tungepewa ingekuwa kama labda ni miezi miwili au mwezi mmoja na nusu, naamini asingemaliza.
Ameonyesha kutokukubaliana na matokeo. Wewe unamwambia nini?
Kikubwa kakubaliana na matokeo kwa sababu yeye mwenyewe kaona jinsi wa mchezo ulivyo. Yeye mwenyewe kaona kikweli jinsi ya mchezo ulivyo.
Yeye ameonyesha kutoridhishwa na kile ambacho kimetokea, kwamba labda amesema ingekuwa draw pengine.
Hawezi kuwa draw kwa jinsi game ilivyokuwa, hawezi kuwa draw. Yeye mwenyewe kakubali, ingekuwa draw pale pale angebisha, angesogea kwa majaji, angebisha. Hawezi kusema draw kwa sababu yeye mwenyewe kaona jinsi ilivyo, ninavyompiga ngumi kali, yeye mwenyewe kaona kabisa.
Pengine kuna tofauti kati ya pambano lililopita na hili hapa.
Utofauti ni upo, pambano hili hapa na pambano langu lililopita ni utofauti upo mkubwa, tena mkubwa sana zaidi ya uliokopo leo.
Shukrani kaka. Unawaambia nini mashabiki zako?
Kikubwa ninachowaambia mashabiki zangu wote wasikate tamaa. Hii ni kazi yetu, tumekubali wenyewe. Sisi ni maskini, watoto wa kimaskini, tunatoka katika familia za kimaskini sana. Hii ni kama kazi yetu. Na maana nakuta hata tukiambiwa bwana game kabla tarehe 20, kama siku 20, tunakubali kucheza kwa sababu ni kazi yetu. Kwa sababu tunafanya mazoezi. Hata kama unakuta game tunaambiwa bwana bado siku kidogo, lakini tunakuta kila siku tunafanya mazoezi. Na mara tukiambiwa tucheze kesho tunakubali kwa sababu ni kazi yetu, na hakika iko siku itafika kuwepo kwa wa juu. Na maana siwezi nikakata tamaa. Na chengine pia kikubwa nashukuru wazee wangu wote walionisupport mpaka sasa hapa nilipofika.
Shukrani.
Asante sana.